Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini neema ya Mungu ni kubwa katika uzima wetu.
We trust that the grace of God is massive in our lives
Inaendelea kutuwezesha mara tena
because it continues to enable us day in and day out
tuweze kuwa hapa, tuweze kuwa wazima.
so that we can be here, that we may be alive.
Ni kwa neema yake tunaishi.
It's by His grace that we are alive.
Amen.
Amen.
Mara tena nawasalimu katika jina la Yesu.
Once again, I'd like to greet you all in the name of Jesus.
Karibu sana Uncle George.
Thank you. Welcome very much, Uncle George.
Na Mungu aweze kukubariki.
May God bless you.
Tunaenda kuchangia kwa neno la Mungu.
I'm going to share to the Word of God.
Kama vile tujuavyo, mwaka huu neno letu
Like we know our word for the year.
nasimamia kwa neno linalosema ya kwamba
We stand upon the word that says,
mwenye haki ataishi kwa imani.
and the just shall live by faith.
Amen.
Amen.
Lengo ya maneno ambayo tunayasema kwa mwaka mzima au kwa mwaka,
The objective of the words that we're speaking for the year,
ili liweze kutusaidia katika mwendo tulio nao,
so that it can help us in the journey that we are in,
tuweze kulishikilia vizuri
that we can continue to hold on to it very well.
na tuweze kuona namna gani linaweza kutupatia na linaenda kutupatia ile nguvu za kuendelea katika safari.
And also to find out how we can help us and give us strength in this journey.
Amen.
Amen.
Na katika hilo neno leo tena nitalizungumzia.
In that very particular word we're going to speak of today again.
Na hili neno sio kwamba ni lazima kila atakayehubiri alihubiri hili neno,
And it's not a must for every person who's going to stand up here to speak of this word.
lakini ikiwa unajisikia hivyo na wewe una ufunuo fulani kwa ajili ya hilo neno,
But if you do feel so, and you have a certain vision about that word,
usisite, usihesitate, ujisikie huru, unaweza kushare vile jinsi Roho anakuzungumzia.
do not hesitate. Do not hesitate to speak according to how the Spirit leads you.
Kama utasikia kufanya tu ka reference kidogo, hayo ni sawa.
If you only want to reference it briefly, that's also good.
Katika neno hili kuna maneno matatu.
In this word, there's three things.
Moja
First thing
ni mwenye haki.
is the just.
Huyu mwenye haki ni mtu gani?
Who are the just?
Pili, anaishi kuishi maisha.
Secondly, and this person lives a certain life.
Ni maisha gani ambayo anayoyaishi?
What kind of life this person lives?
Na tatu ni neno imani.
And thirdly is the word faith.
Sister yetu Faraja aliposhare hapa,
Our sister Faraja, when she shared here,
amesema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu.
she said that we are a light of the world.
Hii nuru sio tuko nuru, ili nuru tuko naiona sasa hivi,
We got a bit of light coming in here and we can all see it.
lakini ni yale matendo ambayo tunayatenda
But the light she speaks of is the actions that we do.
yaweze kuonekana, yaweze kuonesha Kristo yuko ndani yetu.
The actions that we do shall shine and shall show Jesus.
Amen. Na sisi hivyo hivyo
Amen. And for us, the same way
ni lile namna ambayo tunaishi
that we continue to live,
ndio itakayosema, itakayohakikisha kwamba kwanza sisi ni wenye haki.
the life that we live is what's going to confirm the life that we live, that we are just.
Haleluya. Na la pili, yale matendo, ikiwa sisi kwanza tuko wenye haki, yale matendo tunayoyatenda itaonyesha kwamba sisi kweli tuna imani mbele za Mungu.
And secondly, and if we are truly just, the actions that we do show that we have faith in God.
Tusome katika kitabu cha Habakuki
Let us read in the book of Habakkuk,
sura yake ya pili,
chapter 2.
tutaanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 4, ambapo ni hapo neno letu limekuwepo.
Chapter 2, verse 1 to 4.
Unaweza soma kama umeshafika.
Habakkuk chapter 2, verse 1 to 4 says, I will stand my watch and set myself on the rampart and watch to see what he will say to me, and what I will answer when I am corrected. Then the Lord answered and said to me, Write this vision and make it plain on tablets, that he may run who reads it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will Speak and will not lie. Though it tarries, wait for it, because it surely will come and will not tarry. Behold the proud is the proud. Sorry. Behold the proud. His soul is not upright in him, but the just shall live by faith. Amen.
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 Nasoma kwa Kiswahili, nasema hivi: nitasimama katika zamu yangu. Ni Habakuki huyo anasema,
This is Habakkuk was speaking.
na kujiweka juu ya maboma, au kwenye kinara, kwenye mnara. Wengine zingine version zinasema hivyo. Nitatazama nione atakaloniambia. Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalonitenda.
Amen.
Hii wimbo tumeimba sana wakati tulipokuwa Zimbabwe.
We sung this song quite a bit when we were back in Zimbabwe.
Na jibu nitakalotoa kuhusu lalamiko hili. Jibu la Bwana ndio neno pale kwa mstari wake wa pili. Kisha Bwana akajibu, andika ufunuo huu na ukaufanye wazi juu ya vibao, ili mpiga mbiu akimbie nao. Kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubaliwa, unazungumzia mambo ya mwisho na kamwe hautakosea. Ikiwa iwepo utakawia, wewe usubiri, kwa hakika utakuja na hautachelewa. Tazama, amejaa majivuno, anavyovitamani si vya unyofu, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amen.
Amen.
Tulipoanza mwaka huu,
When we started this year,
nafikiri tulikuwa kule kwenye Iluka Beach au Iluka Park,
I think we are at the Iluka Beach Park.
na tulisema namna gani Daudi
And we spoke how David,
alivyoonekana kwanza ni mwenye haki mbele za Mungu,
how he was seen first before God, that he was just.
kwa sababu alitembea akimcha Mungu, akimtumainia Mungu.
Because he walked righteously, trusting in God.
Mwenye haki ni yule ambaye anamwamini Mungu, anamtegemea Mungu.
A just person is a person who walks by trusting in God.
Daudi akajulikana ni mtu ambaye alikuwa na roho wa Mungu.
And David was known as a person who had a heart after God.
Kuwa mwenye haki haijazuia kwamba labda wakati mmoja unaweza kuwa ukateleze ukafanya namna gani,
To be righteous doesn't mean that one day you might fail or you may slip up and fall.
lakini inakufanya wewe hata kama unaanguka uweze mara tena kusimama.
But it makes you that even if you slip and fall, you can stand up again.
Ndio jinsi Biblia inasema.
This is what the Bible says.
Na hii ni wakati ambao unatia Mungu ndio namba 1 wa maisha yako.
And this is a time where you put God as the number one in your life.
Unamtumikia Mungu, unamtegemea yeye kwa kila hali.
That you serve God. That you rely on Him for everything.
Tulizungumza mengi kwa ajili ya Daudi, lakini mwanzo wa neno hili ambalo nilisema tena limeandikiwa mara 4 katika Biblia nzima,
We spoke so much about David. But the beginning of this word, where we say that it's been written 4 times in the Bible.
limeandikiwa katika hapa, ndio original yake,
Originally, this is the first time we see it in the Bible.
na wengine walianza sasa kufanya reference
And then others throughout the Bible, they started referencing this chapter, saying that as it is written, that the just shall live by faith.
ya kwamba kama vile jinsi imeandikiwa ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Imeandikiwa katika kitabu cha Warumi.
It's written in the book of Romans.
Yes, Warumi sura yake ya kwanza mstari wake wa 16 na 17.
In the book of Romans chapter
Chapter 1 mstari wake wa 16 na 17, neno hilo liko
1, chapter 1 verse 16 and 17, that word is referenced there.
ambayo Paulo naye ameandika kusema
That also Paul referenced this chapter saying
ya kwamba sina haya kutangaza Injili
that I'm not ashamed of the kingdom of the faith of God, the kingdom of God, because it's the power of God.
kwa sababu ni nguvu za Mungu, na kama vile ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
And as it is written that the just shall live by faith.
Haleluya.
Amen.
Paulo tena alipoandikia Wagalatia
Also, Paul, when he wrote to the Galatians,
katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 3 na mstari wake wa 11,
in the book of Galatians chapter 3, verse 11, he repeats himself and he says,
Anarudilia neno hili na mstari wake na katika kitabu cha Waebrania katika sura yake ya 10 na mstari wake wa 38,
and also in the book of Hebrews, chapter 10, chapter 10, verse 38, and he repeats also the same way,
nayo inarudilia hivyo hivyo ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
the just shall live by faith.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa Biblia ime-emphasize
If the Bible continues to emphasize about this word, when we go back in the beginning,
kwa ajili ya hili neno, tukirudia huku mwanzoni huku katika kitabu cha hii kitabu hiki cha Habakuki,
the book of Habakkuk,
ilikuwa wakati ambapo just one minute, okay. Ambayo ilikuwa wakati ambapo Wayahudi
it was a time where the Jews,
walipata kama vile tuiite punishment ya Mungu.
they were in a period where they were being punished by God.
Mungu atakatumikisha Wakaldayo, wa Babylonians, watu wa Babiloni,
The Bible says that God was going to use the Babylonians, an army of Babylonians,
jeshi la Babiloni ndio lilianza kushambulia wana wa Israeli au lilianza kushambulia Wayahudi.
to start attacking the Jews of that time.
Habakuki alipoona hayo
When Habakkuk saw this, he did not really understand what was going on.
asingeweza kuelewa namna gani wewe Mungu wa haki,
He said that, how come you, a righteous God, a righteous God,
Mungu mwenye haki, unakubali macho yako yaweze kuona udhalimu au uone mateso kama haya?
that you are allowing this plague that we're being attacked by.
Katika sura yake ya kwanza
In chapter 1,
kuna sehemu ambayo Mungu ako sawa vile iko na boss hawa watu, aseme ni jeshi la ajabu hilo.
there was a time when God was boasting about this Babylonian army. He was saying, this is a great army.
Aseme wanapokimbia wao wanakimbia kama vile hatari.
And he was saying that when they run, they run as if there's no tomorrow.
Habakuki anasema,
And Habakkuk, when he heard this, he's like, what did he say, God, what are you talking about?
unasema namna gani? Unakubali hata watu wasiokuwa wenye haki waweze kuwatesa wenye haki.
How do you even allow people who are not righteous to attack the righteous, your righteous people?
Lakini Mungu ana mpango wake.
But God always has a plan.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akamwambia Habakuki
And he told Habakkuk,
ya kwamba yeye anajua haya yote yanayopita
says that he knows all these things that are happening.
na ana sababu yake ya kufanya hivi.
And there is a reason why he's doing all these.
Lakini wewe nenda ukasimama. Habakuki akaenda akasema, aseme kwa sababu wewe Mungu umesema.
And then Habakkuk said, because you, God, have said this and that.
Haleluya.
Amen.
Mwenye haki
And he said, the just
sio yule ambaye anasema Mungu amefanya hivi na tangia leo mimi vitu vya Mungu tokana navyo kule.
is not the people who are righteous, they do not go into problems and they're like, oh, because of this problem, I'm not going to follow God anymore.
Ndio maana Paulo alipoandikia Warumi akasema, nini kinitenge na upendo wa Mungu?
This is why when Paul wrote to the Romans, he said that what can separate me from the love of God?
Haleluya.
Amen.
Mwenye haki atashikilia kwenye imani yake,
That the just shall continue to hold on to their faith.
kama vile Daudi, kama vile huyu Habakuki
Same way David, even how Habakkuk continued to hold on.
akasema, nitaenda kusimama kwenye mnara
Habakkuk said, I'm going to stand on a mountain, on a hill, so that I can see what he's going to do.
nione kila atakachokitenda. Baada ya mimi kutokuelewa
After all these things happened that I did not understand, all these things that happened that I did not understand, I'm going to stand up on a hill so that I can see that which he's going to do.
kwa haya ambayo Mungu ameamua kufanya, basi nitaenda niende kusimama kwenye mlima ili nione kila atakachokitenda. Haleluya.
Amen.
Kisha Mungu akamwambia ya kwamba mwenye haki
And then God told him that the just shall live by faith.
ataishi kwa imani. Hawa Wakaldayo wanatumikisha kiburi chao,
And these Babylonians, they boast, they use their pride,
wamejaa majivuno, jinsi wameona labda wamepiga hawa wana wa Wayahudi, wanasema kwamba nguvu zetu sisi
filled with pride. The way they see that they conquered against them, they would say to themselves, our strength, our power has given us
zimetufanya sisi tuweze kuwaua hawa,
victory over these people.
lakini mwenye haki, taifa langu linasema ya kwamba hata kama watupige siku ya leo hivi,
But the just, my nation, I'm saying this, even if Whether it's hunger, whether it's nakedness, I'm going to cling on to my God.
iwe uchi, mimi nitang'ang'ana na huyu Mungu wangu, nitamwamini huyu Mungu wangu.
I'm going to believe my God.
Sijui kila mmoja hapa,
I don't know about everyone else here.
mimi mwaka huu umeanza nikiwa na jaribu, nilipata jaribu kwa mwanzo wa mwaka huu.
This year has begun. I had a massive test at the beginning of this year.
Utakumbuka mwaka huu tarehe sijui 3 zile ambao baba yangu amepotea.
Remember on the 3rd of January, I lost my father.
Na kuna mengine ambayo imekuwa kama vile ni challenge kubwa kwa mwaka huu.
And there was other great things that happened that become a great challenge for me for this year.
Kasema mara nyingine maneno ambayo tunasema ndio maneno ya mwaka
Sometimes when we say, these are the word for the year, and it really comes back to us.
zinakuwa zinaturudilia kabisa. Ikiwa Habakuki Mungu amemwambia hii wakati ambao ameona mambo haya, mambo iko namna gani?
When Habakkuk saw this and said, like, what kind of things, what is happening right now?
Na wewe siku ya leo mwenye kuwa hapa katika kanisa la Kingdom Power Church
Even for you as you stand here in Kingdom Power Church, and for those who are following us online,
na wengine ambao wanatufuata, watakaotufuata online, labda umefika wakati ambao unajiuliza, Mungu, kwa nini umeruhusu mambo kama haya yaweze kutokea katika maisha yangu?
maybe has come to a time or a place and you say, God, why have you allowed certain things to happen in my life?
Hajabadilisha neno lake ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
He hasn't changed his word. That the just shall live by faith.
Haleluya! Ni kitu ambacho kama vile kwa upande mwingine iko test kwetu,
Amen. Sometimes it comes to us as a test.
inatupima namna gani tunaendelea kusimama.
He weighs us how well we're standing with God.
Wakati ambao Petro ameandika katika tusome kitabu cha Petro wa kwanza
If we can read in the book of First Peter.
sura yake ya kwanza
First Peter chapter 1.
mstari wake nafikiri ni wa 17 kama sidanganyi.
Chapter 1, we can maybe look in verse 17.
No, sio 17, sijui ni mstari gani ambao unasema kwa ajili ya jinsi gold inavyopimwa,
Not 17. Not sure. That speaks about gold, how gold is weighed.
inavyokuwa tested, ndivyo imani yetu inavyokuwa tested.
This is how our faith is tested.
Okay, anyway, mtaiangalia, mtaiona baadaye.
We're going to circle back to it later.
Kwa hiyo Habakuki baada ya kuona haya aliona kama vile ameingia ni mambo ambayo hayaelewi.
When Habakkuk was in this kind of period, he did not understand. He didn't quite know what's going on.
Na wewe labda siku ya leo, mwaka huu mimi nimeusema umeanza na mambo ambayo kwa nini Mungu umeruhusu mambo kama haya?
For you, maybe today, this year, I said, has began for me in a way that I'm even questioning God, why have you allowed for these things to happen?
Lakini mwenye haki, nasikia ananiambia ni mwenye haki ataishi kwa
But this same word continues to come back and said, no, he said, the just shall live by faith.
mwenye haki ataishi kwa imani.
The just shall live by faith.
Nilishare na wapendwa wengine, wachungaji wengine ambao tuko mgrupi moja ambao huwa mara nyingi tunashare yale ambayo tunayapitia.
I also shared with the other pastors who are in the same group that we normally share with.
Nilishare nao nikawaambia kwamba mimi kwa kweli neno letu la mwaka huu ni kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
And I told them, I shared with them, I said, our word for the year is the just shall live by faith.
Lakini naona neno hili limeanza na magumu kabisa kwangu.
But I'm seeing that this word is really starting really rough for me this year.
Mmoja mchungaji akaniambia ya kwamba siku ya tarehe 1 walikuwa kwenye maombi
One of the pastors said to me that on the 1st of January, they were in a certain prayer group.
na Mungu akawafunulia ya kwamba
And God revealed to them that
kila mtu asimame imara kwenye imani yake,
everyone should stand firmly onto their faith, because this year
kwa sababu mwaka huu unakuja na majaribu mengi sana.
coming with a lot of tests, a lot of challenges.
Unakuja na majaribu mengi sana.
This year is coming with a lot of challenges, but the just will continue to cling on to their faith.
Lakini mwenye haki atazingatia kwenye imani yake. Haleluya.
Amen.
Sijui namna gani mwaka huu,
I don't know About you this year.
Na bado tungali Januari.
This is only still January.
Hatujui jinsi itakavyofika mpaka Disemba.
Don't know how it's going to go until December.
Lakini hata kama kwa hayo yote hayo,
But if in all of this,
ni uamuzi wangu, ni uamuzi wako wa kipekee.
it's your determination or it's your judgment.
Kwa kanisa tunalisema neno kwa ujumla sisi wote.
As a church, we say it,
In general.
in general.
Lakini jaribu linapokuja,
But when a challenge comes,
maana mara nyingine linakuja personal, linakuja kwa mtu binafsi.
most of the time the challenges comes to you personally.
Na ni namna gani utakavyosimama.
And how do you stand?
Ndio tumekumbushana. Tunaposema hapa tunakumbushana.
And this is why we continue to remind each other. When we speak up here, we remind each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Lolote litakalofika, uwe aware, uwe umekwisha kuwa unajua ya kwamba uko alerted ya kwamba jambo moja linaweza kufika.
But whatever that may happen, be aware. Stay alerted that something or one thing or the other may happen.
Ilikuwa katika kitabu cha Petro wa kwanza
It was in the book of First Peter,
sura yake ya kwanza na mstari wa 7.
chapter
Kuanzia 6 hata kuanzia 6
First Peter chapter 1 to verse 7, 6 to 7.
6 to 7. Tunaweza soma hapo.
I can read there. In this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ. Amen.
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 Ya kwamba yote imani yetu inapimwa kama ikiwa horo, ikiwa gold inakuwa tested.
Just like gold is tested, it's purified.
Na ambayo hata kama imekuwa tested hivi kwa moto, ikingali itaweza kupita, inaweza kuingali inaweza kuharibika.
And even though it's being purified in fire, sometimes it can perish.
Lakini imani yenu
But your faith.
haya nimewachia ili imani yenu iliyo ya thamani kuliko dhahabu ipoteayo ingawa inasafishwa kwa moto, ionekane kuwa halisi na imalizie kwa sifa, utukufu na heshima kwa Yesu Kristo atakapodhihirishwa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Gold nayo inapimwa, inapita kwa moto kabisa, ina nguvu.
Gold, it goes through a purification process through fire.
Lakini imani yako na imani yangu ina thamani kubwa kulikoni ile dhahabu.
But your faith and mine is more precious than this gold.
Kwa hiyo hata kama imani yako inaweza kujaribiwa,
Even if your faith may be tested, even if your faith may go through challenges and it may be tested one way or the other, stand firmly so that at the end of the day you can give glory back to God.
hata kama imani yako inaweza kupita kwenye vipimo, simama imara ili mwisho wa siku iweze kumpatia Mungu utukufu. Wapendwa,
Beloved,
neno linapokuja linakuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
when the word comes, it comes for you and it comes for me.
Ni namna gani tunaweza kuzingatia kwenye imani yetu?
How then do we continue to hold firmly onto our faith?
Kama vile dada yetu alivyosema hapa, nuru yetu na ing'aa.
Just like our sister spoke earlier, she said that let our light shine.
Itang'aa namna gani?
And how is our light going to shine?
Ni vitu gani ambavyo vitatufanya
What is going
watu wa ulimwengu wamuone Kristo kutupitia sisi?
to show the people of the world to see Jesus through us?
Ni namna gani tutaweza kuishi kwa imani?
How do we live by faith?
Ni vitu gani ambavyo tutaweza kuvitenda?
What are certain deeds or things that we can do to showcase that we're living by faith?
Jana tulikuwa kwenye maombi.
Yesterday we were in prayers.
Acha kwanza nianze kushukuru wale wote ambao tunaendelea kushirikiana nao kwa maombi ya Saturday.
Let me start by thanking everyone who continued to participate into the Saturday prayers.
Kama vile tulivyotangaza mwezi huu wa Januari,
As we continue to announce that this month of January,
mwezi ambao tuko na maombi kila Saturday.
it's a month that every Saturday,
Kama una uwezo wa kufunga,
if you are able to fast, please fast and pray.
uweze kufunga na kuomba. Lakini kama hauna huo uwezo wa kufunga kwa sababu ya conditions za kiafya na kadhalika,
But if you're not able to fast because of health conditions and other things, we Continue to encourage people
tunaendelea kuhimiza watu ya kwamba tuwe hata katika hali ya maombi.
that we can continue to be in a way of prayers.
Kuna makanisa mengine ambazo zinakuwaka zina decrete, zinakuwaka zinasema kwamba mwezi wote huu tutakuwa na siku 21 za kufunga, za maombi na kufunga.
Some churches, they will go out there and they announce, this month we're going to be praying, we're going to be fasting, we're going to be fasting the whole month.
Mwezi huu wa kwanza mara nyingi tutafunga. Kuna wengine hata kabla ya kumaliza mwaka wanakuwa na mafungo ya wiki mzima, wanasema sema wiki hii ya kumaliza mwaka
Other churches, before even the year ends, they'll have a whole week of fasting before even the year ends.
tutakuwa na mafungo, tutakuwa na maombi.
And they will say we have prayers and we will be fasting.
Hapa tumesema ya kwamba ni kila Saturday
But here we're saying that every Saturday,
tuwe na maombi ya kufunga
we're going to have a fasting prayers every Saturday.
kila Saturday. Lakini mwenye hawezi kuweza
But for those who are not able,
anaweza tu kuendelea kuwa na maombi.
you can continue to be in prayers.
Na hii maombi hii, omba kwa ajili ya imani yako.
And in these prayers, pray for your faith.
Omba Mungu akusaidie uweze kuishi maisha ya haki, uweze kuwa nuru kwa watu wengine, watu waweze kumwona Kristo kukupitia wewe.
Pray that God may help you to live a righteous life, that you can be a light for other people, that other people can see Christ through you.
Kanisa kwa ujumla tunahimizana, lakini kipekee kila mtu anafanya kama vile jinsi anajisikia na anavyojua imani yake.
The church as a whole, we continue to encourage each other, but also personally, we continue to do according to how we and how we know our faith.
Jana tulikuwa kwenye maombi.
Yesterday we were in prayers.
Tulipomaliza maombi tulikuwa tunategemea labda wanakwaya watakuja wakuja kufanya practice,
When we were in prayers, we were expecting the choir members to come and do practice as
lakini baadaye tukajua kwamba watafanya practice sehemu nyingine na atakuwa kidogo wakati wa nyuma kidogo.
But then again, we found out that they're going to do practice later on and at some other time.
Nilikuwa nimebakia peke yangu,
I was here by myself.
nikasikia ndani ya roho yangu niko nasikia sema no, ubaki hapa uombe
And I felt in my heart was telling me to just stay here and continue to pray.
na uwe kama vile upumzike, kuko kitu kenye Mungu atakuzungumzia.
And just be in a relaxed mood or in a meditation and just wait. I think God is going to speak to you.
Nikaendelea kusikia hiyo sauti inaendelea kuniambia hivi.
And I continue to hear about this.
Na kweli sikukuwa na haraka,
And I wasn't in any kind of rush.
nilibaki mule peke yangu.
I remained there by myself.
Kwenye chumba chetu kuko sofa, fasi moja hivi sofa.
In our room there, there's a couch, there's a sofa there you can sit on.
Nikaikaa huko.
And I just sat on the couch.
Kwa nasikia sasa vile nitalala, kama vile sasa sitalala niko.
And I felt like I'm about to fall asleep, but I was going in and out.
Lakini naendelea kusikia sauti inaniambia kwamba huko sasa Mungu atakuzungumzia kitu fulani.
But I continued to hear the voice telling me that there's something that God is speaking to you about.
Na kweli baada ya zimoya dakika hivi
And truly, after a few minutes,
sikulala zaidi ya dakika 5, hata 5 nafikiri hazikufika.
I didn't sleep more than five. I didn't lay down for more than 5 minutes.
Lakini niliona saa zimoya kama vile nakuja sasa kushtuka.
And after a few several minutes, I found myself, jumping up and laying down.
Ilikuwa dakika chache tu.
It was only a few minutes.
Na kitu nilichokiona,
And the thing that I saw,
niliona kuko hii mti ya ndio nini hii banaita ile ingine ile yenye iko mrefu kidogo hivi. Hiyo hii ndio inakuwaka ya netball ama ya basketball. Hii ni nini?
I don't know if it's netball.
Netball
I saw a pole like this.
ndio yenye nimeona hiyo.
I saw this pole here.
Na nikaona tumesimama watu wengi sana karibu ya hiyo,
And I saw that there was a lot of people standing around this pole.
na iko kama vile kila mtu anaambiliwa akamate ile pole ile aitupie iangukie mkale kale kanani.
And it was like everybody was being told. Everybody was being told. Everybody was being told to grab a ball so that they can score a basket in there.
Tuko wengi.
There was quite a lot of us.
Wakati yenye mimi nilikamata nikaitupa kweli, ikaenda kuangukia mule.
The time where I grabbed the ball and I
Na ilipoangukia ile nataka ile naona inaangukia mule, kama nilikuwa sasa vile nimejump hivi na nikakuja kushituka.
threw it in there. As soon as I scored, as soon as I scored, as soon as the ball went into the net, and then I woke up before the ball fell down.
Na sikulala tena, nilitafuta usingizi, sikulala tena.
And I couldn't sleep again. I tried to sleep, but I couldn't sleep again.
Nikakaa niko na waza, Mungu, ni message gani ambayo uko unapenda kuniambia katika hii net, hii netball?
And I continued to meditate upon this. What is the message behind about this? Behind this netball scenario.
Niendelea kumuomba Mungu.
And I continue to pray, God.
Nilikaa humo. Kwa kawaida tunakuwa tunamaliza maombi, tunamaliza na saa 6, tunaenda manyumbani tunaachia kwaya.
Normally we finish the prayers around 12 o'clock, and then But I stayed later until 1:45.
Lakini nilikaa humo mpaka 1:45. Niko humo peke yangu na niko na tafakari kwa ajili ya hii.
I was in there by myself. And I was still meditating, I was still thinking about it.
Jioni nilimuita mwingine jamaa ambaye tunakuwaka tunashare sana maneno ya Mungu.
Later on, I called someone else who normally share with In my heart,
Ndani ya roho yangu nilikuwa najisikia ya kwamba kuingiza ball pale, hata Paulo amesema hivyo
I felt like, putting the ball through the basket.
ya kwamba ninapiga mbio, niko kwenye mapambano,
I kept on feeling like Paul said, I'm in a journey, or I'm in a competition.
in a competition or running, ili niweze kufikiria lengo yangu.
Yes, I'm running a competition so that I can reach my purpose, my objective.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana nimesema ya kwamba tunaweza kusema kwa ajili ya imani ndani ya kanisa, lakini ni kitu ambacho kiko kibinafsi.
This is why I said we can speak about faith in general in church, but this is a personal thing.
Namna gani utakavyoenenda, namna gani utakavyo manage kuingiza bolo yako katika kale kakitu kenye kuwa pale.
How do you manage this the ball into these things that are into the net?
Imani yetu inajaribiwa,
Our faith is being tested.
ni lazima iweze kujaribiwa, ndio itakayotusaidia tuone namna gani tunaweza kusimama.
And it must be tested. And this is what's going to show us how we're supposed to stand.
Walioitwa mashujaa wa imani,
Those who were called the champions of faith, it's not because they slept and then woke up one day and they're like, oh, this is a champion of faith.
si kwamba walilala tu na kuamka. Huyu ni shujaa wa imani. Ukiangalia katika kitabu cha Waebrania
If you look in the book of Hebrews,
sura yake ya 11,
Hebrews chapter 11,
acha tuangalie kidogo hapo.
you can quickly go through it.
Katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 11
Hebrews chapter 11.
inasema kwa ajili ya mashujaa wa imani
It speaks about the champions of faith.
ambao wakina Ibrahimu wako katika hiyo,
And the Abrahams, they're all in this list.
ambaye amejulikana kuwa baba wa imani,
Who was later came to be known as the father of faith.
mwenye haki ataishi kwa imani.
He said that the just shall live by faith.
Haleluya!
Amen.
Ibrahimu mmoja kati ya watu ambao walionekana wana imani,
Abraham was one of the many people who were seen as who had faith.
ambaye yeye amezungumza na Mungu,
He even spoke with God. He spoke to God.
lakini amejikuta hana mtoto.
But it came to a time where he found himself, he did not have a child.
Mashujaa wa imani.
The champions of faith.
Haleluya! Na wewe na mimi,
Amen. And for you and for me,
labda sio shida ya mtoto kama vile Ibrahimu,
it might not be a problem of having a child like Abraham.
unaweza kuwa na nyingine ambayo uko nayo, lakini shikilia kwenye imani yako,
It might be something totally different. But continue to hold on to your faith.
tembea katika imani ya Mungu.
Walk in faith.
Hata kama ni kwa siku zimekwisha kupita hivyo,
Even if time has already come and gone.
Mungu akamkumbuka akampatia mtoto.
But God remembered him and he gave him a child.
Hapa wanasema sehemu moja aseme kwa imani Ibrahimu aliwakaribisha wageni, kumbe amewakaribisha malaika.
It says, by faith, Abraham received visitors, but he received angels.
Na hao malaika ndio wamembariki wakasema aseme tutakaporudi hapa mwaka kesho mwezi kama huu tutakuta mke wako ana mtoto.
And these very angels, the very same people who said, when we come back next year, you find that
Haleluya!
your wife will have a child.
Njia za Mungu iko na kake katoto kamoja,
The ways of God. He only had one child.
banamwambia kale katoto kale
And he told him that same child you have now, I want you to sacrifice your one and only child.
uende kukasacrifice, atakuwa sadaka.
It's going to be a sacrifice.
Haleluya!
Amen.
Wapendwa, acha tumtumikie huyu Mungu,
Beloved, let us serve God. Let's worship God.
maana ni Mungu, Mungu wa ajabu.
He's a wonderful God. He's a great God.
Haka kamoja tena ndio nako unakuja kugusa mpaka kwa haka kamoja, ndugu yangu.
And it said, this one little child I have is the one that you want to touch again.
Haleluya!
Amen.
Basi Mungu amesema.
Anyway, God has spoken.
Jana tumeimba wimbo ya kwamba nina surrender.
Yesterday we sung a song saying that I surrender.
Nina surrender.
That I surrender.
Wakati ninapoimba wimbo hii ya kwamba I surrender, huwa kweli naisikia namna nyingine.
When I sing this song about surrendering, truly I feel it in another way.
Maisha yangu ninaisarenda kwako, kanisa lako ninalisarenda kwako Mfalme, watu wako tunajisarenda kwako Mfalme.
My whole life I surrender unto you. This your church, I surrender unto you. Our people, your people, we surrender ourselves unto you.
Wewe
We do not have any sort of power ourselves.
Ibrahimu, beba kale katoto uende nako, waende kuchinja.
Abraham was told, take this, the one son you've got, go take him on to the mountains and sacrifice.
Wako wanaenda katika safari,
And while he was walking up to the mountains, the son looked at his father.
mtoto anamwangalia baba yake. Na huyo mtoto jina yake alikuwa Isaac, si mnajua hivyo?
This child, his name was Isaac. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, naona kuni ziko,
He said, Father, I see there's firewood.
moto huko,
I see there's a fire there.
lakini naona kondoo ya kuchinja tuweze kufanya burnt offering hakuna.
But the sacrificial lamb for burnt offering, where is it? I can't see it.
Wapendwa, acha tutie imani yetu kwa Mungu.
But let us put our faith in God.
Baba anamjibia aseme Mungu atajipatia.
His father responded to him and said, God will give himself, will provide.
Will provide. Safari inaendelea.
And the journey continued.
Wanafika kule, anatandika madhabahu vizuri, anatia kila kitu, kuni, moto, ilishakuwa tayari pale.
They got up, they reached at the top of the mountain, they prepared the altar, the fire, the altar was ready.
Kama ni Isaac, akawa anamwangalia mzee amechanganyikiwa ama namna gani?
The son looked at his father.
Hata angalia kichwa chake ama kichwa kimeisha kuruka.
Dad, is he okay or what's going on? Is his head gone or what?
Kushtuka hivi. Hii mtoto ndio anakuja kuanguka kwa mtoto.
All of a sudden, you see the father, the son saw his father was starting to grab him.
Baadhi wangesema, Dad, what are you doing?
Here people would have said, Dad, what are you doing? What is going on?
Mimi ndio nakugeuka sasa kuwa kondoo yenyewe nilikuuliza uliza, unanigeuza mimi kuwa sasa kondoo.
How am I turning? How am I becoming a sheep? How am I becoming a sacrifice?
Mashujaa wa imani
These are the champions of faith
ambao wamefanya mambo
who did certain things,
wakati ambapo wanajaribiwa.
especially at the time when they're being tested.
Kanisa la Mungu,
Church of God,
mwenye haki ataishi kwa imani.
the just shall live by faith.
Imani yako inaweza kuwa tested, lakini endelea kuishi kwa imani, kwa sababu siku moja, siku moja tutatoa hesabu ya kazi tulizoifanya wakati tuko katika ulimwengu huu.
Your faith might be tested. Continue to live by faith, because one day, one day, we're going to give an account for what we did while we're still here under the sun.
Mwenye haki ataishi kwa imani
The just shall live by faith,
ya kutegemea Mungu atatenda.
by trusting that God will do.
Tumalizie kwa huyu Habakuki tena,
Let us finish in the book of Habakkuk,
sura yake ya 10, sura yake ya 3
chapter 3,
mstari wake wa 17, 19, 17, 18, nafikiri hadi ule wa
verse 17, 18, maybe even 19.
19. Biblia inasema hivi, nasoma kwa Kiswahili. Ingawa mtini hauchanui maua na hakuna mizabibu juu ya mizabibu au mizeituni, au wengine wanasema katika hiyo, ingawaje mzeituni hauzai na hata mashamba hayatoi chakula, iwapo hakuna kondoo katika bonde wala ng'ombe katika zizi, hata hivyo nitashangilia katika Bwana, nitamfurahia Mungu Mwokozi wangu, au Mungu wa wokovu wangu. Bwana Mwenyezi ni nguvu yangu, huifanya miguu yangu kama miguu ya hayala, huniwezesha kupita juu ya vilima.
Says that 17 says, though the fig tree may not blossom,
Hallelujah. Though
nor fruit be on the vines,
hakuna matunda,
though the labor of the olive may fail, and the fields yield no fruit, though the flock may be cut off from the fold, and there may not be herds in the stall, yet I will rejoice in the Lord. I will I will joy in the God of my salvation. The Lord God is my strength. He will make my feet like a deer's feet, and he will make me walk on high ground. Amen.
Hata kama sijue wewe ni kitu gani, Habakuki alisema ya kwamba hata kama matunda yasikuwepo,
Habakkuk said, even though there may not be fruits, if the fig may not blossom.
ni expression ya kwamba hata kama mambo yanaweza kuwa magumu namna gani
It's an expression, it's saying that even though things or life might be difficult to some degree, even in the situation that we might be in right now, that it might be sickness.
ambayo tuko tunaipitia hata hapa sasa, inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa kukazi kule, ukienda kukazi mara nyingine wanakusumbua, unasema hii kazi Mungu, kwa nini umenipatia hii kazi?
It might be at work and you're being troubled so much at work.
Labda inaweza kuwa ni watoto wanakusumbua,
It might be children are giving you a bit of issues or problems.
wanaweza kuwa ni wazazi wanakusumbua.
It might be your parents are giving you problems.
Roho yangu,
But my heart,
na ni maombi yetu sisi wote, ijapokuwa vyote ambavyo tunaweza kuvipitia ndani,
and it's my prayer this morning, that whatever you might be going through, that the just shall live by faith.
mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani.
The just shall live by faith.
Acha tusimame kidogo tuweze kumwomba Mungu.
Let us stand up. We pray to God.
Ile bucket ya basket iko hapo,
That example of the basket is over there, the net.
iko na chunga namna gani
It's waiting, it's waiting for you to how you're going to score, how you're going to compete,
utakavyoangusha uweze kuscore, uweze kutia mule ndani.
how you're going to score that basket and put it into the net.
Kama utatupatupa ovyo ovyo
If you're going to throw wildly anyhow, this is up to you.
ni kwako wewe, lakini inahitajika kila mtu
But it's a requirement for everyone.
aweze kuiangusha mwa ile neti.
So that everyone shows score into the basket.
Habakuki akasema, Mungu ndio nguvu zangu,
Habakkuk said that the Lord is my strength,
yeye ndiyo msaidizi wa mwokozi, yeye nani wa imani wa wokovu wangu.
that He is my help, He's the help, He's my helper, He's my strength and my salvation.
Bwana Mwenyezi ni nguvu yangu,
That the Lord my God is my strength.
yeye ndiye mkombozi wangu au mwokozi wa maisha yangu,
He is the Savior of my life,
nitamfurahia siku zote.
and I will continue to rejoice in Him always.
Wapendwa, tazama jinsi unavyoenenda, nijitazame jinsi ninavyoenenda, ni namna gani ninashikilia kwenye imani, ikiwa mimi
Beloved, see or meditate or think upon how you are walking. How do you continue to hold on to this faith? It can be, or if
ni mwenye haki wa Mungu.
I am the righteous of God.
Jana tulisema kidogo kwa ajili ya habari za Danieli,
Yesterday we spoke a little bit about the stories of Daniel.
naye jinsi walivyomjaribu kwa kile ambacho anakiamini.
How that he was tested in the things that he believed in.
Wale waandishi na wengine walisema ya kwamba hatuna sehemu nyingine tunaweza kumpata,
That the scribes and they said, there's no other place where we can actually test him.
tutampata kwa Mungu wake.
But we're going to get him.
Acha twende kwa mfalme.
We're going to get him on his God. So let's go to the king.
Mfalme, andika decree kwa siku 30.
And they said, cry out a decree or set out a decree for 30 days.
Usikuwe mtu yeyote yule ambaye ataomba Mungu mwingine apare wewe.
For 30 days, there shall not be there should not be any person in the land that should pray to any other god but you.
Mfalme anaandika Darius.
And the king put into law that decree.
Kumbe ni mtego.
But it was meant to be
Lakini Daniel alisimama.
but Daniel stood on the Bible says that he opened up his window.
Biblia inasema ya kwamba akafungua madirisha
Daniel opened up his windows
kwa mara tatu kwa siku.
for 3 times a day.
Na sisi tunahitaji mwaka huu ili tuweze kuwa washindi katika imani, tusimame kwenye maombi.
And this, for us to, I encourage all of us this year, let us continue to stand by faith so that we can be the champions of faith.
Muombe Mungu hata kazini.
Pray to God even when you are at work.
Tia commitment yako kwa kazi ya Mungu.
Put a commitment to, put your commitment in the work of God.
Hivyo ndio itakuwa msaada wetu, na hiyo itatusaidia sisi wenyewe.
So this is going to help us. It's going to help us all.
Danieli finally wanamtupa, Hajaiba, hajafanya chochote, kwa sababu anamuomba Mungu.
And Daniel eventually they sent him into a den of lions. He did not steal, he did not sin, he did not do it, but it's because he was praying to God.
Biblia ikasema ya kwamba mfalme
The Bible says that the king,
kuona Danieli ametupwa mule,
by seeing that Daniel was thrown into the
moja kwa moja apeti yote ikatoroka.
and his appetite he lost his appetite.
Sio apeti tu, na usingizi nao ukatoroka.
Not just appetite, but even his sleep was gone.
Hawezi kulala.
He couldn't sleep.
Asubuhi mapema.
Early in the morning.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kwa Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai.
King went to Daniel early in the morning and said, Daniel, Daniel, the servant of God who's alive.
Je, Mungu nayemtumikia
Did the God who you serve,
amekuponya na simba hawa?
did he save you from these lions?
Anaita hajui, anasema munyika hajui kama
He was just speaking into the wind. He did not know.
ametupa tangia jana.
This person has been thrown into the lion's den since yesterday.
Asikie sauti inasema, oh, mfalme uishi milele.
And then a voice came and said, Oh, King, may you live forever.
My goodness. Live forever. Biblia inasema akakuwa overjoyed.
And the Bible says that the king was overjoyed.
Akaruhusu waweze kumtoa Danieli.
And he commanded that Daniel be removed from the lion's den.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
It means to say that the just shall live by faith.
Jiombee.
Pray for yourself
Angalia namna gani unavyoenenda.
and see how you're traveling, how you're going.
Labda imani yako imelegalega,
Maybe your faith is wavering, is shaking
shaking, yeah, kwa ajili ya tatizo,
because of a particular problem.
kwa ajili ya hili ama lile.
Maybe because of this or that.
Shikilia kwenye imani yako.
Cling on to your faith.
Baba, katika jina la Yesu, ni wewe uliyeruhusu we mfalme mwaka huu tuweze kusimamia kwa neno ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. This is the word that you spoke to your servant, to the prophet Habakkuk, that the righteous shall live by faith. Tunashikilia kwa neno hili. Yeyote aliye hapa, e mfalme, yeyote atakayetusikia, anayeona neno lako, anayesikia neno lako, Baba yangu, mpe nguvu. Habakuki mwenyewe akasema ya kwamba the Lord is my strength, Bwana ndiye nguvu zangu. Na even though hakuna majani, hakuna nini, hakuna nini, roho yangu itaendelea kumfurahia Bwana. Nasi tunasema Baba ya kwamba ijapokuwa vyote ambavyo tutaweza kuviona, the challenges that we can go through, the living Father, our hearts, our faith will stand firm in you. The living Lord, in the name of Jesus, tunaomba mfalme utusaidie na kuturehemu ili tusimame imara. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen.